Tuambie kwamba sisi kama Wizara ya Ardhi, moja ya jambo kubwa ambalo tunalifanya ni kuisaidia serikali kukusanya mapato ya serikali. Sisi tunasimamia chanzo kikuu cha mapato ya serikali ambayo ni kodi ya pango la ardhi. Kila mtu ambaye amepimiwa kiwanja na kumilikishwa anapaswa kulipa kodi ya ardhi. Na kila mtu aliyepimiwa kiwanja na kumilikishwa anaingizwa kwenye mfumo maalum wa ulipaji wa kodi wa serikali. Kwanza kuna mfumo wa wizara ambao unaorodhesha wamilikaji wote waliopewa hati na kumilikishwa ardhi, iwe kwa matumizi mbalimbali, iwe ni hati za makazi, za biashara au mashamba. Wizara ya Ardhi ndio tunaotunza kumbukumbu kupitia mfumo wetu wa kodi ya watu hawa. Na mfumo huu unaweka rekodi ya kiwango cha mtu anacholipa, anachotakiwa kulipa kila mwaka, na kila anapolipa mfumo huu hujirekebisha wenyewe, unafuta deni, na kama hujalipa kila baada ya miezi 6 unaongeza kiwango kile kwa kulipa penalty. Na ulipaji wa kodi za ardhi unaanza tarehe 1 mwezi wa 7 kila mwaka. Kwa hiyo kila mtu ambaye amemilikishwa kiwanja au shamba kwa hati anatakiwa alipe kodi kwa hiari kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 31 mwezi wa 12. Inapoanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka unaofuata, yeyote ambaye hatakuwa hajalipa kodi ya msingi ya kodi pango la ardhi huwa anatozwa pamoja na penalty. Kwa hiyo kiwango kile cha kawaida, principal amount pamoja na penalty. Lakini vyote hivi takwimu zinakuwa kwenye mfumo. Na ardhi zinapangwa kwa mujibu wa sheria, zinapangwa na halmashauri na kumilikishwa kuanzia kwenye halmashauri. Kwa hiyo kwenye mifumo sisi kila wilaya tunaye mtu ambaye amepewa password ya kuingia kwenye mfumo, kuingiza kiwango cha mmilikaji cha kodi na kucontrol ambayo ina control inayoonyesha kwamba nani anatakiwa kulipa kodi ndani ya wilaya. Kwa hiyo kila wilaya wanao mfumo, wanayo rekodi ya mfumo inayoonyesha wamilikaji wa kodi, wamilikaji wa viwanja na kodi wanazodaiwa, na kuna mtu mmoja tu katika kila sehemu ambaye anaruhusiwa kuingia kwenye huo mfumo. Sasa kwa kipindi kirefu wizara imekuwa na mashaka kidogo na uendeshaji wa mfumo wa kodi kwa wizara, lakini tulikuwa hatujafanya uhakiki wa kutosha. Kwa hiyo tumeamua sasa kufanya uhakiki angalau kwa mwaka mmoja tu wa fedha 2018-19 kwa miezi 6. Tumefanya uhakiki katika miezi 6 ndio tukagundua kwamba, tukapata mashaka kwamba baadhi ya wadaiwa ambao tunajua kwamba wanadaiwa kodi kwa kiwango fulani, na tulipolinganisha na mfumo wetu wa GPG ambao unapokea hela za serikali za hazina, kule hazina fedha zilizolipwa na wanaodaiwa kodi ni kidogo ukilinganisha kiwango kilichofutwa kwenye mfumo wetu wa kodi. Kwa hiyo mfumo wetu unaonyesha nani ameingia, nani ameandaa invoice ndogo iliyomwezesha mwenye kiwanja kulipa hela ndogo hazina, na baadaye ni nani ameingia kufuta deni lote ndani ya mfumo. Kwa hiyo mashaka haya yametupelekea kuwagundua watu wote walioingia kwenye mfumo, kwanza kuwapa invoice ndogo iliyowawezesha hawa wenye viwanja vyao kulipa hela kidogo, na tumelinganisha na mfumo wa GPG wa hazina ambao unapokea fedha. Tumegundua kwamba ingawa kwenye mfumo wa wizara mwenye kiwanja A anadaiwa shilingi milioni 30 na kwenye mfumo wa wizara umefuta milioni 30 kana kwamba huyu mdaiwa amelipa hela zote, lakini mapokezi ya fedha kwenye mfumo wa pili wa hazina huyu mtu amelipa milioni 3. Kwa hiyo tumegundua kwamba kuna tofauti kati ya fedha halisi zilizopokelewa na kiwango cha fedha na data zilizofutwa kwenye mfumo wa kwetu wa ardhi.
Sasa kwa sababu mfumo unaonyesha ni nani kwa jina aliyeingia kwenye mfumo, hao tulioandika wote 183 tuliowatangaza juzi na kuwasimamisha kazi, hivi leo hawajaingia ofisini. Watu 183 ni wale walioonekana kwenye mfumo, walionekana kwamba wamefuta madeni ambayo kwa ushahidi wa kimfumo hayajalipiwa kodi, lakini madeni yao yamefumwa. Na tulipolinganisha na upande wa pili wa hazina, kiwango kilicholipwa ni kidogo au wengine hawakulipa kabisa, lakini kwenye mfumo inaonekana madeni hayo yameondolewa. Sasa kwa mashaka hayo, tumeamua kama wizara kuunda timu ya uchunguzi. Timu hii ya uchunguzi itaongozwa na TAKUKURU, lakini timu hii ya uchunguzi itaunganisha vyombo vyote vya uchunguzi vya nchi hii vinavyojulikana. Kwa hiyo timu hii tumeiunda na itaanza kazi mara moja kufanya uchunguzi juu ya hawa wote 183 tuliowasimamisha. Tumewasimamisha kwa sababu wameonekana kwenye mfumo wakiondoa tarakimu ambazo zilikuwa zinawahusisha wenye viwanja na madeni yao, na tarakimu hizi zimeondoshwa kana kwamba wamelipa. Lakini tulipoangalia upande wa pili, fedha nyingine hazikulipwa, lakini nyingine zimelipwa kidogo. Kwa mashaka hayo ndio maana tumeunda hiyo timu ambayo itaanza kazi mara moja chini ya TAKUKURU. Tunataka timu hiyo katibu mkuu ataiunda, ambayo itashirikisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama, lakini wakiwepo wataalamu wa IT wa Wizara ya Ardhi na Ofisi ya Kamishna na wataalamu wa GPG wa Wizara ya Fedha. Kazi hiyo ikikamilika, pamoja na mambo mengine, tunataka wapitie mfumo wetu kama ni kamilifu, lakini pia wapitie taarifa zote ambazo hawa watu wamejihusisha, na kwa sababu taarifa hii iliyotufanya tuwasimamishe ni ya miezi 6 tu, sasa wapitie kuanzia 2016 wakati ambapo sisi wizara tulianza kutumia mfumo wa GPG kupokelea fedha za serikali, wakati mfumo huu wa serikali wa kupokea mapato wa GPG ulipoanza. Haya tuliyoyagundua na kuwatangaza ni waliofanya tuliowaona kwa kipindi cha miezi 6 tu ya mwaka huu. Lakini tunataka warudi nyuma hii timu ya uchunguzi kuanzia mahali ambapo sisi kama wizara tulikuwa tumeshajiunga na mfumo wa upokeaji wa mapato wa GPG wa serikali mwaka 2016. Wote ambao wataonekana walijihusisha na mchezo huu kwa miaka hii yote mitatu, nao watachukuliwa hatua za kinidhamu ambazo ni za kwetu sisi, lakini na kisheria kwa maana ya kwamba watapelekwa mahakamani. Kwa hiyo uchunguzi huu utahusisha miaka mitatu kuanzia 2016, 17, 18 mpaka mwaka huu 2019. Lakini nataka niwatoe wasiwasi wananchi kwamba ingawa tumewaondoa walio wengi ni maafisa ardhi wateule wale, lakini tumejipanga kuhakikisha kwamba huduma zinaendelea kama zilivyopangwa, hakuna huduma zitakazokosekana. Kamishna wa ardhi ameshaweka utaratibu wa kuweka replacement ya watu wengine ambao wataendelea kuingia kwenye mfumo na kurahisisha ulipaji wa kodi, lakini na uandishi wa hati. Kwa hiyo shughuli za serikali hazitakwama, lakini tumeamua tufanye hili zoezi. Kama mnavyokumbuka, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameagiza watendaji wote wa sekta ya ardhi, walio wengi tuliowasimamisha jana walikuwa wanasimamiwa na TAMISEMI, lakini kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu sasa wamehamia kwetu Wizara ya Ardhi, na ndio maana tumepata hata nguvu ya kuweza kuwasimamisha kwa sababu wako chini ya mamlaka yetu. Na sasa tumeamua tuanze nyumba yetu vizuri. Tumeamua tujisafishe kwanza, na jambo moja ambalo tumeamua kulitilia maanani zaidi ni swala la mapato, kwa sababu sisi kazi yetu kubwa ni kupanga na malengo yetu ni kupanga na kupima na kumilikisha watu nchi nzima. Hatuwezi kufikia lengo hilo kama hatuna rasilimali fedha. Lakini pia na sisi kama wizara tuna malengo katika bajeti yetu ya kukusanya maduhuli ya serikali. Hatuwezi kuacha tukaanza kuendelea tukafikiri tunafanya kazi wakati maduhuli yetu hatukusanyi ipasavyo na kuna watu wanaochezea chezea. Kwa hiyo tumeamua tujisafishe mapema ili kuhakikisha kwamba kazi ya msingi tuliyopewa na serikali inakamilika. Kwa kipindi kirefu kumekuwa na mchezo huo, ukiacha uonevu wa kawaida ambao ulikuwa unaendelea, maumivu ya watu, Watu wamekuwa wanamilikishwa watu watatu kiwanja kimoja na utapeli mwingi wa kushirikiana na matapeli wa nje, lakini kumekuwa na hisia za hujuma za mapato ya serikali. Wananchi ambao sasa wanatakiwa kulipa kodi na washauri, ulipaji wa kodi umerahisishwa. Huhitaji kwenda kwa afisa wa ardhi ukapatane naye mezani umuulize kwamba unadaiwa kiasi gani, nadaiwa kiasi gani, kwa sababu hapo ndipo panapoanzia wizi. Wananchi wanakwenda kwa maafisa ardhi kuwauliza tunadaiwa shilingi ngapi. Afisa ardhi akiona deni kubwa anakuambia unadaiwa milioni 30. Mnapatana kwamba bwana, mimi sina, nikulipe shilingi milioni 3. Ukimlipa milioni 3, ukimpa mkononi na zenyewe haziingizi kwenye mfumo, ingawa deni lako anakufutia. Sasa baadhi ya wengine hawakuingiza hata zile fedha ambazo nyinyi mmepatana nazo, wale wenye viwanja, na kwenye mfumo kaondoa deni zima. Kwa hiyo hapa tumewasimamisha watu 184. Lakini nataka niwaambie na wale wamilikaji wanaofikiri wamefutiwa madeni yao, nao hawapo salama. Wale ambao wanafikiri madeni yao yamefutwa kwa utaratibu huu hawako salama, kwa sababu nao watahusika. Nao wamehusika katika kuibia serikali. Umefanya makusudi kupatana na afisa ardhi, kupunguziwa deni na kumpa bila risiti, halafu hukushtuka kuona kwamba deni lako kubwa limefutwa kwenye mfumo na hudaiwi tena. Huo ni wizi wa makusudi. Kwa hiyo hapa tumedili na watendaji, lakini nataka niwaambie watu wote ambao wanafikiri ni wajanja huko wenye viwanja vyao, ambao wanafikiri pengine madeni yao yamefutwa kwa namna hii, hayajafutwa na hawapo salama. Sasa huo ni aina moja ya udanganyifu ambao umekuwa unatumika na maafisa wetu wa kupatana na watu wenye viwango fulani fulani vya kodi ili walipe kidogo, lakini wenyewe kwa sababu wana access ya mfumo, kwenye mfumo wanafuta ili ionekane kwamba wamelipa hela zote. Na kwa nini tumewajua? Kwa sababu mfumo umewarekodi nani aliyeingia na nani aliyeposti. Ulikuwa unadaiwa milioni 30, unaandikiwa 00 kana kwamba zimepokelewa. Lakini watendaji wangu hawakujua kwamba kuna mfumo wa mapokezi ya fedha hazina umewaumbua, kwa sababu fedha zilizoingia wenyewe hawajui. Kuna rekodi kule hazina inaonyesha katika kiwanja hicho ambacho wewe umekifutia, lakini pesa zimepatikana kiasi fulani. Hapo ndipo tulipowakamata watu hao. Lakini mimi siwezi kusema mpaka timu ya uchunguzi itakapokamilisha kazi itajua lipi limefanyika. Wengine wanaanza kusema pengine password zao zilichezewa na watu wengine, haijulikani, kwa sababu sisi tulimnakilisha kila mmoja na password yake. Kama kwa uzembe umempa password mtu mwingine kutumia, doesn't matter. Nashukuru wananchi wameendelea kutoa ushirikiano mkubwa. Hivi sasa nimeshapata ushuhuda mwingine mwingi tu sehemu mbalimbali, Mtwara, Kahama, watu wanasema na huyu umemwacha, huyu naye anapokea fedha hatoi risiti, huyu naye alikuwa anatufutia kwenye mfumo. Kwa hiyo najua timu yangu ya uchunguzi itakayoundwa itagundua mengi. Lengo letu tunataka tujisafishe kama serikali, kama wizara. Lazima kila mtumishi wa sekta ya ardhi akiingia kazini ajue anatekeleza kwa mujibu wa sheria na tukusanye mapato yote ya serikali. Hili ni eneo moja ambalo limekuwa linatukosesha sana fedha za serikali, mapato ya pango la ardhi kwa kuchezewa mfumo. Lakini la pili ambalo walikuwa wanafanya katika kupunguzia mapato ya serikali, mapato ni kupunguza viwango vya umilikaji wa mwenye ardhi ili aweze kulipa kidogo. Kila mtu anayelipa pango la ardhi analipa kulingana na ukubwa ya kiwanja anachomiliki. Let's say kama mimi na kiwanja cha square mita 1000 na kiko mjini, utalipa kodi ya square mita 1000 kwa thamani ya ardhi ya huo mji ilipo. Sasa wako baadhi ya watu maafisa ambao wamekuwa wanawapunguziwa viwango. Hati yako inaonyesha ina square mita 10,000, lakini anakuandikia kwenye mfumo anaweka square mita 500. Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho wewe unaendelea kulipa square mita 500, lakini unaenjoy hati na matumizi ya square mita 10,000.
Kwa kipindi hicho chote hicho unaibia serikali kwa sababu huwezi kulipi malipo yanayostahili kulingana na ardhi uliopewa kwenye hati. Na haya wamekuwa wanafanya sana. Na nayo haya katika uchunguzi, sitaki kutaja wote, lakini katika uchunguzi yatajulikana.